Hello Pioneer, habari ya Ijumaa, habarini za mchana. Salamu alaikum warahmatullah. Na mimi nichangie kidogo katika hili swala la kufanya KYC kwa kutumia National ID, kwa kutumia Voter ID, Driving License na passport. Usahihi ni upi? Pioneer wengi tumekuwa tukichanganya vitu au tukiishi kutokana na mazoea bila kujali taratibu. Naam, iko hivi. Pi Core Team wameainisha vipengele vya kufanya KYC kwa vitambulisho vya aina kuu vitatu: National ID, Passport ID na Driving License ID. Lakini Pioneer tukajiongeza, tukaona National ID na Voter ID ni kitu kimoja, tukafanya KYC na Pi zetu na KYC yetu ikawa KYCD na tukafanyiwa migration. Pi zikafanyaje? Zikahama, tukaweza kuuza na kununua kwa hizo Pi. Ndugu yangu, nikwambie jambo moja, Pi yako kuhama kwa Voter ID haihalalishi kwamba Voter ID ni kitambulisho sahihi na halisi cha kufanyia KYC kwa sababu hizi zifuatazo. Kwanza, katika serikali ya Tanzania yenyewe, serikali yetu ya Tanzania haikichukulii kitambulisho cha Voter ID kama ni kitambulisho cha kukuhalalisha wewe kuwa ni mtu wa Tanzania. Kitambulisho hicho hakikuhalalishi. Pia Voter ID haikuhalalishi pia wewe kuwa na kuhesabika kwamba una kitambulisho halali kilichobeba udhibiti wa mambo nyeti ndani ya serikali, kwa sababu ilionekana Voter ID ni kitambulisho ambacho mtu yoyote akitoa tu maelezo yenye kuashiria kuaminika anapata vitambulisho vya kupigia kura, anaweza akapata tena zaidi ya kimoja, sura yake, lakini majina yakawa tofauti. Hilo linawezekana. Nikurudishe nyuma ili unielewe. Mfano humu humu Tanzania, nyuma ya mwaka 2008 ilikuwa ukitaka kununua kumiliki laini unaenda dukani unanunua laini shilingi 500. Ukinunua laini unaiweka kwenye simu yako, maisha yanaendelea. Hauna haja ya kwenda kwa wakala sijui ukasajiliwe laini. Wewe unanunua tu laini yako shilingi 500 unaiweka kwenye simu yako, hapo hapo laini yako inakuwa active. Unaweka vocha, unaendelea kufanya mawasiliano. Baada ya 2008 wakaona sasa hizi laini zisajiliwe. Kwa sababu gani? Kunatokea utapeli, uwizi, watu wanapigiwa simu, wanapewa maelekezo, alafu wakisema wafuatilie, hawawezi kufuatilia wakamfikia muhusika. Usajili rasmi ukaanzia hapo. Watu wakawa wanasajili laini, lakini kwa kutumia fomu maalum. Unaenda, kuna fomu unaenda unaichukua kwenye ofisi yako ya kata, ofisi ya kijiji au ofisi ya mtaa. Unaenda kuna fomu unapewa, unaenda nayo kwa yule anayesajili laini, anakusajilia laini. Baadaye wakaona zile fomu sasa zina udhibiti mdogo, wakaongeza kwa wale wenye vitambulisho vya NIDA. Sasa unaenda kusajiliwa laini kwa kutumia kitambulisho cha NIDA, na wakatoa pia muda maalum kwa watu wakaanza kusajili laini kwa kutumia vitambulisho vya NIDA. Na hii imekuja sasa, NIDA imekuja sorry, sio NIDA, vitambulisho vya kupigia kura. Watu wakasajili laini kwa vitambulisho vya kupigia kura baada ya mtandao wa simu walioanza ni Vodacom. Baada ya Vodacom kuifanya ile laini ya Voda kuwa ni sehemu ya kuhifadhia pesa. Yaani ikawa unaweza ukamtumia mtu pesa na yeye akakutumia pesa. Sasa hauwezi ukamtumia mtu pesa na yeye akakutumia pesa kwa kutumia nini? Kwa kutumia ile fomu ya serikali yako ya mtaa. Lazima afahamike exactly muhusika ni nani. Usajili ukaanzia hapo, watu wakaanza kusajili tena zile laini, ukaanza kuzibadilisha tena usajili kwa kutumia kitambulisho cha kupigia kura. Lakini sasa ikaonekana uwizi unaendelea kuwa mwingi, japokuwa sasa watu wamesajili laini hivyo kwa alama za vidole, hivyo kwa kutumia vitambulisho vya kupigia kura. Serikali ikaona huu sio udhibiti sahihi. Kitambulisho cha kupigia kura si kitambulisho sahihi cha kumuidentify mtu kwamba huyu yeye ndiye muhusika, yeye ndiyo mmiliki. Inaonekana mtu mmoja kumbe ana uwezo akawa na vitambulisho vya kupigia kura zaidi ya kimoja. Wakabadilisha laini ile ile uliosajili kwa kutumia kitambulisho cha kupigia kura, unaenda kui-update na kitambulisho cha NIDA, na wakatuwekea muda maalum. Sisi ni mashahidi. Kipindi cha Magufuli walituwekea muda maalum kwamba endapo mtu hataenda kuisakinisha, yani kwenda kuifanyaje, na tunatumiwa message kila mara, usipoenda kuirasimisha sahihi, kuirasimisha ili uwe rasmi, kurasimisha laini yako, usajili urasimishe kwa namba za NIDA, kwa kutumia kitambulisho cha NIDA, laini yako itafungiwa. Huyu anayefungiwa laini tayari alishaisajili kwa kutumia kitambulisho cha kupigia kura, lakini kikaonekana kwenye masuala ya wallet kupokea na kutoa miamala haina udhibiti. Kwa tukapewa muda, tukaenda kwa mawakala, unaenda unaweka alama zako za vidole, namba yako ya NIDA, ule usajili unahama, unabadilika kutoka kwenye voter ID kwenda kwenye national ID. Na mtu mpya anayetaka kwenda kujisajili sasa, akienda na kitambulisho cha kupigia kura anaambiwa hicho hakikubaliki. Tunaelewana? Sasa tutajiuliza, hii mitandao ya simu ina wallet ndani yake, lakini hizi wallet ndogo za kupokea pesa ambazo chini ya milioni 50, milioni 80, lakini tumeonekana vitambulisho vya kupigia kura havifai, na serikali wakalisimamia kupitia Rais Magufuli, likaonekana ili halifai, kwamba halina udhibiti na wallet yako, alikuhalalishi wewe kuwa ndio mmiliki wa hiyo laini. Ili uhesabike wewe ndio mmiliki wa hiyo laini, lazima usajili kwa kutumia NIDA, utoke katika kitambulisho cha kupigia kura. Na hata mabenki nao wakakataa kumpokea mtu mpya anaenda kusajili akaunti ya benki kwa kutumia kitambulisho cha kupigia kura. Wakisema sasa hivi tunataka national ID. Ukienda serikalini, hawa serikali wakitaka kukopesha mikopo ya serikali, ni lazima hicho kikundi kiwe na watu wenye namba za NIDA. Ukiwaambia kitambulisho cha kupigia kura, nakwambia hapana, tunataka namba ya NIDA. Kwa wewe unahesabika na namba ya NIDA. Angalia hawa wanaoenda kuomba mikopo serikalini au wanachuo, mwanafunzi amemaliza form 6 anataka kuapply chuo, apply na mkopo, awe na namba ya NIDA. Kwa nini nasema kitambulisho cha kupigia kura kinafaa? Namba ya NIDA. Kwa hiyo serikali wenyewe na taasisi zake wanaona udhibiti sio kitambulisho cha kupigia kura. Kitambulisho halali, kitambulisho valid ni kitambulisho cha national ID, ndiyo kinachokuhalalisha wewe na kukufafanua wewe, kukurasimu wewe, kukurasimisha kwamba wewe ndiye ni halali wa hiyo wallet, wa hiyo akaunti, wa hiyo kitu fulani. Sasa kuna mjumbe, nimwite mjumbe kama waliotangulia kusema, amechangia, anasema kwamba kitambulisho cha kupigia kura ni kitambulisho halali kwa sababu huwezi ukapata NIDA bila kuwa na kitambulisho cha kupigia kura.
Hiyo haihalalishi kwa sababu zinazofanya upate NIDA naifahamu mimi, miongoni mwayo ni wewe kuwa na kadi ya kuzaliwa, ukiwa na cheti cha kuzaliwa. Kile cheti cha kuzaliwa kinakuonyesha wewe ni Mtanzania, wazazi wako ni Watanzania. Haya, wewe mwenyewe pia umefanyaje? Umezaliwa sehemu fulani, mkoa fulani. Kwa hiyo cheti cha kuzaliwa pia ni sababu ya wewe kupata NIDA. Kama ni sababu wewe kupata NIDA, je, cheti cha kuzaliwa nacho ni halali kufanyia KYC? Hapana. Sasa kuwa sababu ya wewe kupata NIDA ni voter ID haihalalishi kwamba basi na hiyo voter ID nayo ni sehemu ya national ID. Kama ingekuwa ndivyo, basi ingekuwa hakuna uhalali, serikali wangesema hivi, wale wenye kadi za kupigia kura hawana haja ya kuwa na national ID kwa sababu njia zao ni sawa, kwa sababu uhalali wao ni sawa. Kinachosababisha wewe uwe na namba ya NIDA basi ndio sababu hiyo ya wewe kuwa na voter ID inatosha. Voter ID yako inatosha wewe kukuhalalisha kusajili laini, itakuhalalisha wewe kupokea mikopo ya serikali, itakuhalalisha wewe kuomba kazi serikalini, itakuhalalisha kwenda kuomba mikopo benki, si ndivyo? Namba yako hiyo, kadi yako hiyo ya kupigia kura. Sasa tunakuja kwenye KYC. Kwa nini inapasi KYC wakati kumbe sio kitambulisho halali? Kwanza tufahamu KYC, Know Your Customer, ndio kipengele pekee katika mradi wa Pi Core Team wameweka wasaidizi physically. Vipengele vyote tunavyovifanya ni Core Team na mifumo yao na seva zao, hakuna mtu wakati. Lakini KYC, Know Your Customer, wameweka validators wa physically, sio validators maroboti. Hawajaweka AI validator, wameweka validators wa halisi, yani binadamu wa kweli, na kila validator atavalidate identity za nchi yake. Yaani wewe huwezi ukaletewa KYC ya mtu wa Kenya, ya mtu wa Malawi, ya kitambulisho cha Malawi, hapana. Ila utaletewa liveness check ya mtu wa Uganda, liveness check ya mtu wa Botswana, wa mtu wa Ukraine, unaweza ukaletewa uvalidate liveness check, lakini hautoletewa kuvalidate ile KYC, ile application ya KYC, kwamba utaulizwa majina, utaulizwa sijui kitambulisho, picha hii na hii ya kwenye ID na picha yake, je, zinafanana? Ndio utaletewa za watu wa kwenye nchi yako. Sijui unaelewa. Sasa nikufafanulie ni kwa nini Core Team wameleta kipengele cha kuvalidate kwenye KYC. Kwa nini wasifanye wao wenyewe? Kwa sababu wao hawafahamu exactly national ID ya Tanzania ina muonekano gani. Hawafahamu driving license mathalan ya Tanzania ina muonekano gani, ina vipengele gani vya driving license ya Tanzania, kwamba inatangulia nini. Kinachotangulia ni surname au kinachotangulia ni first name? Je, na nini ndio inatangulia? Je, kinachotangulia ni tarehe au mwezi? Hicho hawafahamu. Kwa hiyo wewe ndio unafahamu kwamba kitambulisho hiki muonekano huu ni sawasawa na NIDA na muonekano huu sio sawasawa na NIDA. Kwa hiyo sasa mimi validator kazi yangu sasa ni kurahisishia mfumo. Na urahisishiaje sasa? Mimi nimefanya KYC kwa kutumia kitambulisho cha kupigia kura, alafu KYC yangu ikapita kwa validators wawili. Validator wa kwanza akakubali, akiulizwa je, hii anaulizwa hii ni national ID, na pale anaona nimeweka voter ID akasema yes. Validator wa pili akaulizwa hii ni national ID, akasema yes, japokuwa ni voter ID. Mfumo kule hauwezi ukakataa, mfumo nao utakubali kwa sababu mfumo haujui national ID ya Tanzania ipoje. Tunaelewana? Sasa Ili ujue uhatari upoje, leo hii mimi nikawa sina NIDA, nikaenda kwa hawa wanaotengeneza vitambulisho online, namfuata namwambia, bwana, mimi sina namba ya NIDA, yani sina NIDA yenyewe na wala pia namba ya NIDA sina, nataka nifanye KYC. Atakwambia nipe taarifa zako nikutengenezee NIDA ya mchongo. Kwa utampa majina yako, utampa tarehe, mwezi, mwaka wa kuzaliwa, utamwandikia na saini, utampa. Alafu yeye atakutengenezea NIDA ambayo haipo kwenye mfumo, atakutengenezea namba za NIDA feki, atakutengenezea kitambulisho feki, utapiga picha passport size, utampa, ataiambatanisha kwenye ile kadi and then wewe atakupa soft copy ya ile kadi. Utaenda stationery, utaitoa, utaiprinti, utapata hard copy, utaifanyia lamination, unafanya KYC inapita. Jiulize, ile KYC inapita kwa sababu gani wakati NIDA uliotumia si halali? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kule kwenye mifumo sasa hivi hawaoni kwamba hii ni halali ama sio halali. Sasa kwenye grupu hili sasa ambayo ni la Pioneer mdogo, mi nasema hivi, vitambulisho vinavyoruhusiwa kufanyia KYC ni vitatu: ni NIDA, passport size, pasi ya kusafiria na driving license. Kwenye grupu hili mi nasema kitambulisho cha kupigia kura hakifai kufanyia KYC ya Pi Network. Hakifai kwa sababu gani? Sio kitambulisho halali cha udhibiti wa asset yako. Kama Tigo Pesa wamekikataa kitambulisho cha kupigia kura kwa ajili ya kutunza pesa zako kwenye Tigo Pesa, hizi 200 zako, basi mimi sikuruhusu kutumia kitambulisho kwenda kuhifadhi mabilioni ya pesa zako. Pi ni pesa nyingi, Pi ni kitu kikubwa sana. Hauwezi ukakifanisha na Airtel Money, huwezi ukakifanisha na M-Pesa. Kwa hiyo dhibiti wallet yako kwa kitu kikubwa. Sasa hujui baadaye atatokea nini. Kama kuna watu wanasema hivi, ukinunua Pi kwenye masoko ya exchange itapelekea akaunti yako kufungwa, kuwa bandi, itapelekea wallet yako kuzuiliwa. Swali jiulize, sasa hivi ukinunua Pi ukiileta kwenye masoko ya kwenye ukinunua Pi OKX ukileta kwenye Pi browser hailetekeki? Jibu inaletekeka. Je, akaunti yako inafungiwa? Hapana, akaunti yako haifungiwi. Sasa kwa nini baadaye wanasema itafungiwa? Kwa sababu baadaye wanaweza kabla ya open mainnet au baada ya open mainnet wakaanza uhakiki kwamba ni wallet gani ilipokea Pi kutoka kwenye masoko ya exchange. Kwa kutakuwa kuna robot anafahamu, atapitia Pi zote na kuzichuja. Kwa kama hili tunasema linawezekana, tunahisi linawezekana. Sasa litashindikana la kupitia uhakiki wa KYC yako kwamba umeifanya na kitambulisho gani? Inawezekana, ila sijasema kwamba huo, nimetolea tu ni mfano kama vile watu wanavyosema. Kwa kama sasa hivi unasema mbona nafanya KYC na pasi na Pi zinahama, pia hicho sio kigezo cha kuhalalisha, kwa sababu huwezi jua ya baadaye ni yapi, kwa sababu hata huyu ambaye hana NIDA, hana voter ID, akapata NIDA ya mchongo za online zile, hana hata namba ya NIDA, yani hajawahi kufuatilia hata hiyo namba ya NIDA, hajawahi, hana hata namba ya NIDA. Anampigia mtu simu, anamtengenezea NIDA dakika 5, anampa 10,000 yake, anapewa NIDA, anaenda kufanya KYC na inapasi na anafanyiwa migration. Huyu naye tunasemaje? Kile kitambulisho ni halali? Tukubaliane sasa, vile vitambulisho ni halali? Hapana, sio vitambulisho halali, lakini vinapita KYC. Je, tuwaruhusu watu watumie njia hii kufanya KYC zao? Hapana. Ijapokuwa KYC yako inapasi na unafanyiwa migration, lakini si halali. Kwa mimi ni washauri Tufate njia halali. Mimi nikuulize swali, serikali watoe ofa kwamba tunataka tuwaingizie kila raia aliyetimiza miaka 18, kila raia tunampa ofa, tutamfungulia akaunti benki alafu tutamwekea milioni 1 moja kila mtu, kila kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 22 afungue akaunti benki, tunampa milioni 2 mbili kila kijana huyo, sharti awe ana akaunti benki. Alafu benki unaambiwa hatusajili akaunti isipokuwa uwe na namba ya NIDA. Alafu akatoa deadline kwamba unapewa miezi 2 tu uwe ushasajili akaunti yako, ushaenda chukua fomu serikali yako ya mtaa, ushaijaza, kusubiria pesa zako. Niambie, utasema mimi sina NIDA? Utakaa ndani kwako kusema ah, mimi bana hizo hela nimezikosa kwa sababu sina NIDA. Alafu unaambiwa NIDA inaweza ukafuatilia ukaipata, hata ukapata gharama shilingi 50,000 ndani ya wiki unapata NIDA yako. Utasema ah, mi sifuatilii bana, hizo milioni 2 za nini? Yaani nipoteze 50,000 kwa milioni 2? Kuna atakayesema hivyo? Mi na uhakika kila mtu, kila kijana wa miaka 18 mpaka 22, hata akaambiwa tunatengeneza NIDA ndani ya miezi 2, ndani ya siku 5 tu kwa Tanzania shillings 300,000, na ni kweli NIDA inapatikana, ukitoa 300,000 unapata ndani ya siku hizo. Mi nakuhakikishia huyo kijana hiyo 300,000 atafanya namna juu chini, ataipata akatafute NIDA. Lakini huyo huyo ukimwambia bana, NIDA ukifuatilia ndani ya wiki ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki mwezi mmoja unapata namba, au ndani ya wiki 2 unapata zile namba. Zile namba unaoweza ukaenda ukatengeneza soft copy online. Ukishapata namba ndani ya mwezi unao uwezo ukapata kadi yako, lakini kuna process unatakiwa enda serikali ya mtaa, uko na fomu ukachukue. Ukitoka hapo uende ofisi za NIDA, atakwambia mimi hizo tabu za nini, mimi sifanyi hizo tabu, hizo process zote hizo, na niko busy. Yuko busy kwa sababu gani? Anakwambia mimi siwezi kufuatilia hizo process. Anaona Pi ni kitu ambacho hakina uthamani. Kwa sisi ni wavivu, tunatumia shortcut kwa sababu hatujui tuna kitu chenye thamani gani. Laiti kama tungekuwa tunajua thamani ya huu mradi, usingeweza kumwambia mtu au usingeweza kutumia kitu ambacho hakipo katika orodha. Kwa mimi kwenye hili grupu nitoe la mwisho kwamba vitambulisho vinavyofaa kupigia KYC ni vitatu. Kitambulisho cha NIDA hakipo, isipokuwa ni sisi wenyewe validators ndio tumekubaliana. Validator wamekubaliana, wakauhadaa mfumo ukakubali kwamba voter ID ni sawasawa na national ID. Kwa sababu validator amekubali, mfumo nao unakubali. Kwa mfumo baadaye utataka ujiridhishe wenyewe. Utajiridhishaje? Baada ya mifumo kutaka kuingiliana, ile integration itakapotaka kuanza kutumika sasa, ndiko hapo utakapoona sasa, kumbe nilifanya makosa, kumbe niliharibu mustakabali wa maisha yangu. Integration itakapotaka kuingiliana, mifumo ile bridge iliyowekwa katika Pi browser, kile kipengele cha bridge, mfumo wa nje na mifumo ya ndani ikataka kuingiliana na haiwezi ikaingiliana. Soma kitu kidogo tu, ingia hapo kwenye kipengele cha buy. Ukishaingia kwenye kipengele cha buy, hiyo hiyo kwenye ramp hiyo, kwenye ramps, kwenye kipengele unapotaka kununua, kasome yale maelezo ya ile testify. Wameweka kabisa, unapoweka email yako, kile kipengele cha kuingiza email yako, kwanza soma ile maelezo pale chini. Wameweka weka email ambayo ni sahihi. Ukishaweka email ambayo ni sahihi, ili kuzuia kwamba wewe sio roboti moja na kuzuia wewe ni mtu mmoja halali, sio watu wengi. Alafu kipengele cha pili wakaandika AML, yani anti money laundering. Wanazuia kitu kinaitwa anti money laundering. Sababu ya wewe kufanya KYC ni anti money laundering. Anti money laundering ni kuzuia ule, kwa lugha rahisi tu ni kuzuia utakatishaji fedha.
Unazuiaje utakatishaji fedha? Anatakiwa afahamike exactly anayetoa pesa ni nani, anayepokea pesa ni nani. Sasa hichi kipengele cha anti-money laundering kitatumiwa na hawa bridge, kitatumiwa na mifumo ya nje, benki. Kwa hiyo mifumo ya CBDC itakapokuwa tayari, itakapotaka kuingiliana mifumo na miradi ya hii blockchain technology kama Pi, tujalie itakapotaka kuingiliana na Pi, kile kipengele cha bridge ndio kitakuwa kinafanya kazi. Watatumia hiyo API, hiyo nini, application programming interface, ambayo kazi yake ni kurahisisha mifumo kuingiliana bila kutumia nguvu kubwa sana, njia nyingi, utatumia shortcut. Sasa KYC utakuwa kuwa umeifanya na CBDC, itachunguzwa na KYC yako uliofanya kwenye Pi. Ikionekana ni mifumo miwili tofauti, hiyo ndo tunaita AML, anti money laundering. Muamala wako unaweza ukazuiwa, ukaonekana wewe ni watu wawili tofauti, au unataka kuihadaa serikali au unataka kuhadaa mfumo kuhamisha pesa, kumbe hizo pesa sio pesa halali, sio Pi zako halali, umeziiba. Ndio maana umekuwa una KYC ina sura hii, ina kitambulisho hichi, alafu una KYC yenye kitambulisho hichi. Kwa hiyo mimi, haya ni mawazo tu, ni maoni ya baadaye, labda hamuelewi, na mimi nakupa tu taswira ya baadaye. Unaweza ukajikwamisha baadaye kwenye mambo ya msingi kwa uzembe uliofanya wa shortcut wa leo. Kwa hiyo fata protocol, fata sheria, fata taratibu, utabaki salama kabisa. Bora utumie gharama kwenye taratibu kuliko kuzuia kutokutumia gharama kwa kuikwepa taratibu.